Kwa hiyo ndugu zangu, kuna vitu vingi ambavyo vinaletwa katika maisha yetu, si kwa sababu ya hali halisi ya mazingira, ni kwa sababu kuna madhabahu za mizimu na madhabahu za miungu zinapambana na sisi, zinasema huyu tulifanya agano, asipoabudu mizimu hawezi kuwa tajiri. Kwa ukoo mzima ni maskini. Ukijitahidi kupiga hatua moja, utashangaa utarudishwa nyuma kwa kukimbizwa. Utasikia miungurumo ya kila aina inayokutisha. Usipige hatua ya pili, rudi nyuma haraka sana. Ni mizimu. Biblia hapa inaeleza ni madhara ya kuabudu miungu, ni madhara ya uzinzi, kuabudu miungu mingine, ni pamoja na kupenda fedha na dhabihu kuliko Mungu, ambayo ni sanamu za mataifa. Kumbe mtu leo anayejidanganya anasema ibada siendi, naenda kutafuta hela, katafute tu, mwisho wa siku watazila wageni. Biblia imeeleza hii hapa. Utaweka 50,000, panatokea shida kwenda hospitali, kule utaomba 70,000, utabaki na deni la 20,000. Mungu ukifanya naye agano anakulinda na yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo agano la Mungu lipo katika utakatifu wa kweli, uaminifu na utii. Utakatifu, uaminifu na utii. Kumwamini Mungu, kumtii yeye peke yake ni kufanya naye agano. Wala usisubiri kufanya agano. Mungu hana agano na mtu nje ya utii. Utii ndio uliobeba agano. Ukikosa kutii maneno ya Mungu, agano limevunjika. Agano la Mungu linabebwa na utii. Ukienda kinyume na yale mipaka ambayo Mungu amekuwekea, yale atakayokuwekea mipaka ukiyavuka, hata pepo dogo la kiwango cha mwisho litakusumbua wewe, litakutesa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata yale mapepo yanayojifunza kazi, wewe atakusumbua sana, kwa sababu hakuna nguvu kwa mwanadamu ya kushinda ufalme wa giza kama hana utii, hajajiconnect na Mungu, hana nguvu. Na utakatifu nao, ukiona umekaa mwezi hujazini, usifikiri una mwili mzuri, kuna kitu kinazuia. Ukiona unamaliza siku hujaongea uongo, usifikiri una kinywa kizuri, kuna agano linazuia. Kama si agano, utasema uongo saa 1 asubuhi kabla hajafika saa 2, utakuwa ushasema uongo hata mara 1000 kwa siku.